E bana, hii hapa ni exclusive interview na nimekutana na Makomando. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kupiga nao story mbili tatu. Niko na Freddy hapa. Mambo vipi bro?
Poa poa kabisa.
Kama kawa.
Kama dawa.
Zuka sana mzee.
Ile ile.
E bana, tulimiss sana Makomando na sasa hivi tunaona mko pamoja. Jambo fulani hivi la heri sana mzee.
Ya, pia tunamshukuru Mungu, mashabiki zetu wameweza kuonyesha upendo wa Tanzania na wadau wa mziki wa Bongo Flava. Tunashukuru kwa hiki, yani walilolitaka limekuwa.
Okay, kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi hawaamini kama Makomando imerudi. Hebu wadhihirishe kwamba Makomando is back na Fred ndo unayozungumza hayo ambayo unayoongea hapa.
Yeah. Sikia call. Makomando is back. Waliolala waamke. Yeah.
Eba, hivi chanzo cha hasa cha ambacho kilisababisha nyewe mkatengana ilikuwa ni nini Fred?
Muki ndo aongee, ndo anaweza kulieleza.
Oya, niko na Muki huyu hapa tutapiga naye story. Muki, mambo vipi bro?
Poa poa, inakuwaje?
Mzuka sana.
Ah, kama kawa.
Eh bana, tulimiss Makomando na imerudi mzee.
Eh, kama kawa.
Hebu wadhihirishie watazamaji ambao wanaitazama Kaskazini Mix kwamba Makomando is back.
Baya wangu leo kaja, kanikuta niko na mazaga, kama kuku wanataga, nikienda home ninavunja chaga, nimepewa kibalie na BASATA tupalie, wametoka mbali tena wamependeza. Eh bwana, ndo makomando hao.
Okay, Muki, nitaka nijue kidogo chanzo cha nyie kutengana ilikuwa ni nini hasa mzee?
Ah, mambo yameshapita. Sipendagi sana kuongelea kwa sababu sasa hivi tushakuwa familia, tumerudi, tushajua wapi tulikosea. Ila kwamba watu wajue tu kitu kimoja kwamba Makomando is back na tunafanya kazi kwa sababu ya wananchi na mashabiki ndio wameturudisha Makomando kwa lavu yao ambayo hakutupenda sisi. Yes.
Kipindi uko out of Makomando ni vitu gani ambavyo ulikuwa una miss hasa sana yani kwenye Makomando crew?
Mwanangu alikuwa na makuzi, yani mimi kunichekesha ni vigumu sana, ila mwanangu alikuwa ananichekesha kirahisi sana. Pia na vituko vyake anavifanya da. Sasa nilikuwa na vimisi kwa sababu mimi ndo huyu mwanangu Fred nilikuwa na, yani ndo mtu ambaye nilikuwa naishi naye. Sijawahi kuishi na mtu miaka 7 chumba kimoja, kitanda kimoja. Baada ya kuachana na yeye nikawa naishi na mtu mwingine, kwa hiyo nikawa mazoea yule mtu na yeye tofauti. Kwa hiyo nikawa nakuta vitu tofauti ambavyo Fred alikuwa anavifanya, yule mtu avifanyi, kwa naona mizinguo. Kwa hivyo vitu nilikuwa navimisi. Pia mwanangu alikuwa mimi yani mimi Muki ndo nilikuwa naongea kwa Fred ananisikiliza mimi kuliko mtu yoyote. Watu wengine walikuwa wanasikiliza kama Fred, nikimwambia bwana Fred kuna hili na hili. Umeelewa? Ila watu wengine walikuwa wanasikiliza. Kwa hiyo vitu kama hivyo nilikuwa navimisi.
Okay, na tunataka tujue kitu kimoja sasa hivi. Kipindi cha nyuma mlikuwa mko nani THT walikuwa wanawasaidia sana, tuseme kama kuwasogeza sogeza mahali. Sasa hivi Ruge hayupo. Makomando sasa hivi iko kwenye mikono ya nani ili muweze kuendelea kuwa salama na watu waendelee kupata vitu vizuri kutoka kwenu?
Kwanza napenda niwajulishe watu Makomando ilizalishwa ndani ya THT. Umeelewa? Na Makomando tulizalisha wenyewe. Bosi Ruge aliona Makomando ndo yeye ndo, yani Bosi Ruge marehemu mzazi wangu. Naongea kwa upole kidogo kwa sababu ana heshima yake kwetu. Yeye ndo ametufanya mpaka sisi tumekuwa hapa. Umeelewa? Yaani Makomando tulizalisha mimi na Fred, la Bosi Ruge ndo aliiona, sio THT. Bosi Ruge ndo aliona Makomando akaipeleka pale kupitia THT kwa sababu tulikuwa wanafunzi wa THT. Umeelewa? Bosi Ruge akainua kipaji cha Makomando ambacho ni Fred na Muki. Umeelewa? Na kwa sababu kutokana tumetokea THT, kwa sababu THT ni brand, ni mwamvuli wetu. Kwa hiyo ikafanya basi Makomando mtakuwa Ruge kaitoa Makomando kwa sababu imetoka THT. Bosi Ruge ndo amezalisha Makomando kwa sababu ya juhudi yetu. Umeelewa? Na umauti umemkuta yeye. Tunashukuru ametufundisha vitu vingi, pia ametukutanisha na watu wengi na ametutambulisha kwa watu wengi ambao mpaka sasa hivi tunafanya kazi nao. Tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ndio maana bado tunaendelea. Tunamshukuru wale watu wanatuheshimu kwa sababu ya Bosi Ruge alituachia misingi kwa wale watu. Kwa hiyo ndio maana bado tunaendelea na tutaendelea na bado tutapata support kubwa kutokana na hao watu.
Tarudi kwako Muki. Freddy, e bana, Makomando ya zamani na hii ya sasa hivi, naweza nikajua tofauti wowote ambao mmerudi nao?
Kwanza Makomando ya mara ya kwanza Ilikuwa ni Freddy na Muki na Dancers. Sasa hivi tumeweza kumwadi msanii wetu mwingine mpya anaitwa G-Boy. Kama kwenye ngoma yetu Mupe Muruke mmemuona, na hapa pia tuko naye, kama mtaweza kupiga naye story ni vizuri pia. Utofauti pia, Makomando sasa hivi inaenda kuwa kampuni na lebo kubwa ya mziki. Ndio hicho kilichokuja tofauti, na tunatarajia kupata wasanii wengine. Yani in short, Makomando ndio tunataka ije kuwa THT inayokuja Makomando. Kwa hiyo itakuwa katika mfumo ule kama ulivyokuwa THT, na sisi tutakuwa vile vile, kwa sababu bosi wetu katuachia kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Yani ni utajiri, katupa utajiri. Na brand ya Makomando ni kubwa sana. Popote duniani unaweza ukasimama ukataja Makomando, mtu akapata picha hawa watu wanafananiaje. Sio Makomando hapo waimba taarabu, no. Makomando kweli, wakiwa kwenye stage ni Makomando kweli. Kwa hiyo hicho kitu naona ndo ujio wetu, yani ndo ujio wetu mpya kabisa wa sasa hivi. Sio Makomando ile nyingine ambayo watu wanaijua, tuko tofauti sana sasa hivi. Yeah.
Nikijaribu kuangalia hapa naona kabisa kwamba Makomando, ukiona Makomando amevaa mabegi ni kwamba wanaenda vitani, na sasa hivi naona Makomando umeanza kuongeza silaha kwenye jeshi lenu la Makomando.
Yeah.
Hii kuongeza Makomando kwenye jeshi lenu hapo ni kwamba ni hii vita mnataka muipeleke wapi hasa mzee?
Sasa hivi tuko kinoma noma ukweli kwenye vita, yani tuko kweli kinoma noma. Na bahati nzuri hatujawahi kumuogopaga mtu wala kumhofia mtu popote tunapokuwa sisi, bali wao ndo wanatuhofia sisi. Kama sasa hivi hapa umetuona tuko na meneja wetu na hatujawahi kutembeaga na mtu kama huyo meneja. Ulikuwa ukitukuta unatukuta tu tuko wawili, lakini sasa hivi tumemwadd manager. Kuna vitu vingine manager yeye ndo anaweza akaviweka sawa.
Kipindi uko mbali na Muki, vitu gani ambavyo ulikuwa una miss mzee baba?
Da, yani ni vingi sana, nilikuwa na mese vingi sana. Unajua mwanangu, hata Mungu katubariki, hata hajaongea mimi inawezekana nikajua anataka kuongea kitu gani. Alafu ni ngumu kwa mtu mwingine mimi kuanza kumuelewa hivyo. Hiyo inatokana na chemistry yetu kuwa kubwa sana, kwa sababu tumetumia muda mrefu kusomana. Ili yani kitu kikubwa nilichomisi ni kuwa hatuambiani tunavaa nini, lakini unatukuta tumevaa sare. Hicho ndo kitu ambacho nilichokuwa nimekimisi. Yani umwambie nivae hivi, no. Anaingia ndani alichokipanga yeye aniambii mimi, na mimi nilichokipanga simwambii, lakini tukitoka tuko sare. Yeah.
Umezungumza kitu chemistry ambayo ilikuwepo kati yako wewe na Muki. Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na chemistry yake pia, alafu jamaa kama kaamua kujiondoa kwenye ile chemistry ambayo alikuwa nayo. Wewe kama wewe ulikuwa out of chemistry yako, wewe unahisi kwamba Harmonize kujiondoa kwenye lebo yake ni kwamba anaenda kwenye mafanikio au anaenda kufeli kwenye mafanikio?
Siwezi sema anaenda kufaulu kwenye mafanikio au anaenda kufeli, hatujui yeye kwenye mind yake amefocus nini na ameona nini na ana watu gani ambao wanampush yeye kutoka kwenye ile sehemu. Kwa hiyo naweza nikasema anaenda kufeli, alafu kumbe ukashangaa alivyotoka ndo akatusua, au nikasema bwana atatusua, kumbe alivyotoka ndo akaja akafeli. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, kwa sababu tuko vitani, tuko vitani Harmonize, tuko vitani hapa. Kwa hiyo kila mtu atapambana kwa engo yake anayojua. Kikubwa haitaki kuwa na muoga, usiwe muoga, unapotakiwa kufanya we fanya.
Okay, Muki amesema kwamba anaenda kufaulu. Wewe unahisi kwa nini Harmonize anaenda kufaulu baada ya kujitoa kwenye lebo ambayo ilikuwa inamsimamia?
Yaani Harmonize anaenda kufaulu kwa sababu gani? Yaani sio kirahisi kwamba ajitoe kwenye lebo ambayo yeye alikuwa anaitegemea ndio imemtoa. Imempeleka kimataifa, alafu yeye awe na ubavu wa kujitoa. Ina maana yeye kashajipanga na anajua kwa nini. Na ndio maana mimi nasemaje kama Muki anaenda kufaulu. Umeelewa? Harmonize anaenda kufaulu.
Okay, Muki, bwana, swali la mwisho ambalo nataka nilimalize kutoka kwako. Tutegemee kitu gani? Kuna project nyingine ambayo iko ya Makomando ambayo Watanzania hawaijui na mnataka kuweza kuwajulisha sasa hivi?
Project ipo. Suni tunatoa. Si hatupendagi sana kuongea kuhusu project zetu, lakini tunapenda kufanya watu surprise. Yaani wakutane tu kama walivyokutana na Mupe Muruke. Kwa hiyo wakutane na ngoma nyingine afu ndo tunaongea.
Bwana, lile vibe kwenye stage ambalo tulikuwa tunaliona zamani mpaka sasa hivi lipo.
Yaani sio sasa hivi, hebu pata picha miaka 7 kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane tumepumzika, wa tisa tumerudi tena. Umeelewa?
Haiwezi kupungua. Jua kabisa kwamba ndo mimi kuna vitu vingi nilikuwa na miss mtu wa kumpa, na Muki naye kuna vitu vingi alikuwa na miss mtu wa kumpa, alafu pia tumempata msanii wetu mdogo wetu ambaye naye pia yuko vizuri vile vile. G-Boy yuko poa sana. Kwa hiyo hebu imagine, si sio watu wa mchezo mchezo, wewe si sio watu wa mchezo wa mchezo. Kaa mbali na makomando.
Bana, hawa walikuwa ni Makomando kwenye exclusive interview kupitia Kaskazini Mix, na jinsi ambavyo wamezungumza mengi pia umeweza kuwasikia, na imani kabisa kwamba kuna msanii wao mpya ambao wamemtambulisha na yupo kwenye T-Boy. Njoo tuzungumze kidogo. Mwanangu T-Boy, wewe ni msanii ambaye umesainiwa G-Boy, au sio?
G-boy. Yeah.
Umesainiwa kwenye Makomando, umejipanga vipi kuweza kwenda na level ya Makomando mzee?
Bwana, kwanza wenyewe mpaka imefikia hatua yani wameona huyu mtu anafaa kuwa nao. Wenyewe wanajua balaa ambalo niko nalo, lakini kwa upande wangu mimi nimejipanga vikubwa sana. Ukiangalia hata Mupe Muluke tumetoa, unaona jinsi ngoma inavyoenda kwamba iko moto na kila siku zinavyozidi kwenda ngoma inapendwa. Ukiacha mbali hapo kuna mawe kibao tu ambayo wenyewe ya, na kitu ambacho watu hawajui, mara nyingi sana mabrother huwa wanapenda kukaa na mimi kwamba bwana G, tutafanya kitu fulani hata kama sihusiki kwenye hiyo nyimbo yao, lakini G awepo studio tufanye kitu hichi akiwepo mdogo wetu. Kwa hiyo cha kwanza ni heshima kubwa sana, ila kwa upande wangu mimi nimejipanga, niko sawa kabisa.
Kuwa na Makomando, what do you feel mzee?
Da, cha kwanza najisikia vizuri sana kwa sababu hata isingekuwa mziki, nimependa sana kujuana na hawa washikaji kwa sababu ni familia ambayo muda wote tunafurahi. Yani kama hivi unavyoona, si ndio maisha yetu ya kila siku. Tunafurahi. Muki ni mtu wa utani sana, ninachompendea. Yani muda wote mimi huwa nacheka. Dadi ni mtu wa kujali sana wote, lakini kila yani ninapokaa hivi naona ni familia, yani familia yangu sio tu mziki. Yani ni familia ambayo ina upendo. Ipe. Umeona? Kwa hiyo ni kama familia yangu yani kiujumla, yani napenda, najisikia vizuri sana kwa nao.
Okay, tutegemee vitu gani kutoka kwako kwa kipindi hichi ambacho uko Makomando?
Dai bwana, hiyo issue mimi nadhani wanahusika sana wao, lakini kwangu watategemea tu mazuri. Watategemea mazuri, lakini hawa ndo wanajua kipi kinafuata. Lakini kuhusu mikono kama 10,000 hivi.
Bana, pamoja sana.